Leo tunakukaribisha katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia tena tukiwa katika maeneo ya Naivasha. Kumbuka tulikuwa maeneo ya magereza kule Naivasha Maximum Prison, lakini leo hii tuko katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Naivasha Kati, yani Central. Na leo hii kabla tuanze kipindi chetu, nikubali nimlete mzee wetu James Muthoka atufungulie kwa ombi.
Tunaomba. Uishie mahala pa juu, mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tunasujudu jina lako, tunainua jina lako kwa sababu wewe u mwema katika maisha yetu, na kwamba umetuongoza na imefika wakati Mungu wetu tunaenda kuongea kuhusu neno lako, kuchambua neno lako. Tunaalika Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atufunze katika miguu pako mpaka tutakapoelewa jinsi wewe makusudi yako yalivyo, kwani katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amina.
Asante mtazamaji, aliyetuletea maombi ni mzee wetu James Muthoka. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante sana na karibu mtazamaji.
Pia tunaye mwalimu, mpe kipasa sauti, mwalimu Wesley Nyaramba Obocha. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante mwalimu. Karibu.
Na pia tunaye mwalimu wetu ambaye pia ni mwalimu wa kipindi cha Kizungu cha A Moment at Jesus Feet, mwalimu Wycliffe Sobera. Karibu mwalimu.
Asante mwalimu. Ahlan wa sahlan mtazamaji, karibu katika uchambuzi wa Biblia.
Na pia tunaye hapa mwalimu, mpe kipasa sauti, mwalimu wetu Obadia Maina. Karibu mwalimu kwenye kipindi.
Nawakaribisha watazamaji popote mnapoisikia sauti hii. Mungu awabariki.
Asante mwalimu. Walimu ambao tumewaorodhesha ambao wameshasalimiana ndio walimu ambao ni wa Hope Channel Kenya, lakini pia tunao walimu ambao ni wa kanisa hili la Naivasha Central ambao watakuwa wanajitambulisha pindi tu watakapopata nafasi ya kuchangia ama kuleta swali ama kufundisha. Lakini kabla hapo, kabla tuweze kuanza kipindi chetu, nikubali nimlete kwenu ambaye alitukaribisha hapa, ndiye mchungaji wa eneo hili. Mchungaji, ningependa mwanzo utoe jina lako alafu utukaribishe rasmi.
Kwa majina ni Pastor Daniel Delito kutoka kanisa la Naivasha Central. Ningependa niweze kuchukua nafasi hii niweze kuwakaribisha wote ambao ni walimu katika lesson ya juma hili pamoja na wale wote ambao wanatusikiliza na kututazama wakiwa nyumbani. Tunawakaribisha tena zaidi katika uchambuzi wa Biblia la juma hili ili tuweze kupata mibaraka ya Mungu mahali popote tulipo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Karibuni.
Asante sana mchungaji wetu Nderitu. Mtazamaji, leo hii hapa Naivasha tunachanganua Danieli 11. Danieli 11 katika utangulizi ipate kueleweka kwamba Danieli 11 haiko mbali na Danieli 7, 8, 9, kwa sababu Danieli 11 ni visa hivyo hivyo vilivyotokea katika masomo ama mafunzo yaliyotolewa katika Danieli 7, 8, 9 na 10, lakini sasa imewekwa bayana mpaka kunatajwa falme ambazo zinatawala hapa na pale. Kumbuka Danieli 7 ilikupa wanyama, Danieli 8 ikaleta wanyama, Danieli 9 ikatoa fafanuzi ya Danieli 8, Danieli 10 ikatuonyesha vile shetani anapopigana kuzuia watu wa Mungu kuondoka katika nchi hii ya Babeli. Lakini Danieli 11 sasa inatupa historia, lakini historia hii inakuja inatupa historia mpaka mwisho wa ulimwengu. Pengine tu kwa utangulizi, mwalimu Wesley Nyaramba, utuingizie mambo haya tupate kuelewa tutakuwa tunasoma juu ya nini katika kitabu hiki cha Danieli sura ya 11.
Asante mwalimu. Katika Danieli 11 tunaenda kuangalia ile falme ambazo zimeweza kupita, na vile mwalimu amesema tulikuwa na ufalme, tulikuwa na Danieli 7, 8, 9, 10, 11.
Ndio. Ndio.
11 tunapoanza unaanza na ufalme wa ngapi? Wa pili, ambao unafafanua zaidi yale ambayo yanaendelea katika ulimwengu huu wa unabii.
Ndio.
Asante mwalimu.
Asante sana. Na tunapofungua sasa ukurasa wa mambo haya, mwalimu Sobera Wycliffe, tusomee mstari wa kwanza mpaka wa 4 Kwa haraka mwalimu.
Danieli 11 mstari wake wa kwanza inasema, tena mimi katika mwaka wa kwanza wa Dario Mmedi, mimi nalisimama nimthibitishe na kumtia nguvu.
Ndio.
Nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli. Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi, naye mfalme wa nne atakuja tajiri kuliko hao wote.
Ndio.
Naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake, atawachochea wote juu ya ufalme wa Uyunani.
Ndio.
Na mfalme hodari atasimama, atakayetawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo. 4, naye atakaposimama ufalme wake utavunjika na kugawanyika katika pembe nne, katika pepo nne za mbinguni.
Za ulimwengu, za mbinguni, ndio.
Lakini hautakuwa wa uzao wake, wala hautakuwa kama mamlaka yake ambayo alitawala kwayo. Kwa maana ufalme wake utang'olewa hata kwa ajili ya wengine zaidi ya hao.
Asante Mwalimu Muthoka, tunaambiwa katika aya ya kwanza inaongea juu ya Dario. Unajua Danieli 11 ni kama mtu ako kwa mlima juu anaangalia vile vitu vinatendeka. Yaani imefunguliwa sasa, iko wazi. Sasa pengine utueleze mstari wa kwanza inataja malaika, lakini inamtaja katika mazingira ya kumsaidia mfalme ambayo ni si Myahudi. Endelea mwalimu.
Asante sana. Unapoangalia katika jambo hili, fungu hili la kwanza, unaona kwamba mfalme Dario ametajwa hapa. Na anapotajwa ni kama malaika anamtia nguvu mfalme yule. Kumbuka kwamba tulipokuwa tunaangalia katika sura ya 10, tuliona kwamba kulikuwa na kazi kubwa sana kwa sababu wale vile ambavyo Wayahudi walirudi katika nchi yao, kulikuwa na vita baina ya makabila ambao hawakuwa wanataka kujenga ule mji.
Ndio. Ndio.
So ilikuwa kwamba ufalme huu wa Wajemi waweze kusaidia wale ambao walienda kurudi kwao katika nchi ya Judea, ndipo waweze kuendelea na kujenga.
Kweli?
Na huyo mfalme ilikuwa atiwe nguvu kwa wale masalio waliobaki katika ile nchi ya Babiloni ambao sasa imetekwa na Persian, Wamedi na Wajemi, kwamba awe sasa anaweza ona umuhimu wa wana wa Israeli wale waliobaki kwamba waweze kurudi pia wa kujenga kivyao.
Kweli? Wamedi. Waende kwao, warejea. Sasa ni vipi anamtia nguvu kwa sababu shida iko wapi?
Kwa sababu kwanza kumbuka kwamba tulipoangalia katika sura ya 10 tuliona vita kubwa ambavyo ni shetani mwenyewe ndio ako nyuma yake na anapigana kwamba ule mji usijengwe.
Ndio.
Kumbuka kwamba kulikuwa na wale waliokuwa hawapendi, hawataki kuona ule mji ukijengwa, kina Sanballat na hao wengine wakati wa Ezra.
Asante, asante. Mwalimu Obadia,
Ndiyo mwalimu.
tunakuta kwamba kuna wafalme wanatajwa kwamba kutakuwa na wafalme watatu alafu kutakuja mfalme wa nne, na huyu wa nne inasemekana atakuwa tajiri na atakuwa na uwezo mwingi, lakini kwa sababu ya wazimu yake ataenda kuchokora ufalme wa nini? Wa Wayunani, alafu ndio shida zitampata. Tupe habari yake mwalimu.
Asante. Kwanza taarifa ambazo zinakuwa za kwanza, tunaanza na mfalme ambaye anaitwa Koreshi.
Ndio,
Mfalme Koreshi baada yake
yaani kwa kizungu Cyrus.
ndio huyo sasa.
Ya Kiswahili tofauti sana. Endelea mwalimu.
Asante. Baada yake kulikuja mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Kabasis na alitawala miaka 7.5.
Ndio.
Kukaja mwingine ambaye alijipandikiza anaitwa Smerdis. Ni ya kwamba aliingia tu ghafla na kufanya mapinduzi.
Mwalimu, nataka usongeze kwa mdomo kidogo hapo.
Asante. Akafanya mapinduzi na tunaona ya kwamba hakukaa, ni muda mfupi.
Ndio.
Baadaye akaja Dario wa kwanza. Dario wa kwanza, baadaye akaja Ahasuero ndiye wa nne,
Alikuwa anaitwa Dario Hystaspes.
ndiyo huyo sasa.
Ndio.
Na huyu ndiye ambaye ametajwa kwa kitabu cha Esther.
Kweli.
Alikuwa tajiri kuliko wote.
Ehe, ule Ahasuero kwa kizungu ni success.
Alikuwa Ahasuero, ndiyo huyo.
Endelea mwalimu.
Alikuwa na majimbo 127. Alichochea dhidi ya Uyunani, alianza kufanya vita na Uyunani, lakini vita vile hakupata ushindi uliohitajika.
Ndio.
Na kutoka hapo kulikuwa na miaka 100 ambayo malaika Gabrieli hakuyataja.
Hakuja, ndio.
Alinyamaza kwa sababu ufalme huu ulianza kudhoofika mpaka wakati wa kuinuka kwa ufalme wa Uyunani chini ya Alexander Mkuu.
Kweli. Alexander. Asante. Mwalimu, tumpe kipaza sauti mwalimu. Mwalimu, pengine utasema jina lako na ningependa usimame mapema ili ninapokuuliza uwe na muda wa kutafakaria mambo haya na kuyasema. Nilikuwa nataka upeane historia. Mwalimu ametuleta vizuri, ametufikisha hapo kwamba Walipovamia Uyunani, Wayunani walikuja sasa pia kuwavamia. Sasa tunakuta wanakuja chini ya Alexander the Great. Lakini tunaambiwa kwamba huo kuna jamaa ambaye pia ufalme unavunjika alafu unaingia pepo nne za dunia. Tuambie inamaanisha nini mwalimu?
Kwa majina ni Joshua Mageka. Na ni kwamba baada ya huyu Alexander the Great kuja, ningependa nisome fungu la 4 inasema, naye atakaposimama ufalme wake utavunjika na kuwanyika katika pembe nne za mbinguni, lakini hautakuwa wa uzao wake wala hautakuwa kama mamlaka yake ambayo alitawala kwayo.
Hapo mwalimu, hautakuwa wa uzao wake wala kwa mamlaka yake. Maana yake nini?
Alexander the Great baada ya kukonga ama kuingia katika na kuchukua ule uongozi ambao uliokuwepo, aliweza kufa katika kunywa. Na alipokufa katika umri mdogo, kwa sababu alikuwa na nguvu sana, wale ambao walikuwa wakuu wake akina Kazanda waliingia pale na kuchukua ufalme ule, na ndio
Ndio. Hao wakuu wake unamaanisha ni kina nani?
Kuna
madaraka yao haswa ni gani?
Madaraka yao tunaona ya kwamba walichukua sehemu nne ambazo ni kaskazini, kusini na mashariki na magharibi. Nao ni Kasanda, tuna Seleucus, tuna Lysimachus na nani?
Lysimachus na Ptolemy.
Na Ptolemy. Hao ndio waliochukua sehemu zile nne ambazo zinazungumziwa kama pepo nne ama pande nne ama pepo nne za mbinguni ambazo huyu mtawala baada ya kuanguka kwake hawa generals ama wakuu wake ambao walikuwa wakuu wake wa vita waliweza kuchukua mamlaka ili kuyaendeleza.
Asante, asante. Kuna mambo ambayo pia nataka ipigwe msasa. Mwalimu, nafikiri unaweza chukua kipaza sauti. Ni mambo gani katika aya hizo kuanzia 2 mpaka 4 inayotuonyesha kweli ni Alexander? Na kuna jambo imesema kwamba si kwa nguvu, kwa uzao wake na si kwa nguvu yake. Niliuliza mwalimu lakini amenihepa. Wewe usisimame, endelea tu ukiwa umeketi.
Tunaona ya kwamba Alexander the Great alipochukua mamlaka ya kwamba hakuwa na familia, na wakati alipoanguka hakuna mtoto wake ambaye alibaki nyuma. Familia yake.
Familia ilikuwa.
Yeah. Watoto wake ili kuendeleza uongozi wake.
Ndio.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba majemedari wale wanne ndio waliochukua uongozi kutoka kwa Alexander the Great.
Asante. Umeiweka vizuri. Umeweka vizuri. Hapo ndio nilikuwa nataka kusikia kwamba ni majemedari walichukua, alafu pia familia yake iliuawa na watu hawa hawakuweza kuongoza. Nafikiri tukiendelea tunakuta kwamba kuna jambo pia ningependa walimu pia mniwekee vizuri kwamba tunakuta mwalimu pale nyuma, mpe kipaza sauti nyuma yako mwalimu, jina yako utalisema, ningependa usimame. Tunakuta kwamba mambo haya tungependa usimame mapema ili wakati tunamaliza unaanza tu kuongea kamera ikikupata. Tunakuta kwamba mambo haya Mungu aliyasema yalitukia vile alivyoyasema. Je, jambo hili linatuambia nini juu ya Mungu?
Kwa majina naitwa Isaiah Nyabayo. Inasema kwamba kwa sababu haya mambo yote yanatendeka na bado Mungu anabaki kutajwa kwa sababu yote ambayo yanatendeka yanatendeka kwa utukufu wa jina la nani? La Mungu. Na hata yote yanapotajwa katika kitabu hiki ni kwamba Mungu anabaki kuwa pale pale. Hizi nguvu zinapopigana hizi falme moja inapopigana na ingine, yote yanapotendeka bado Mungu anabaki kuwa pale pale.
Falme za dunia Mwalimu, pengine ni kubadilisha kidogo tu ili uweze tena kugusia mahali pengine.
Ndio mwalimu.
Je, mambo haya Mungu vile aliyasema yalitendeka hivyo hivyo? Sasa inatuonyesha huu Mungu ni Mungu aina gani? Pili, kuna historia hapa. Je, Mungu ana uhusiano gani tena na historia? Maswali ni mawili. Je, mambo haya kwa sababu yanatendeka vile alivyosema inatuonyesha nini juu ya Mungu? Na pili, kuna kuwa na historia. Mungu na historia, uhusiano uko wapi?
Inaashiria kwamba Mungu, maneno ya Mungu anayoyatoa kinywani mwake yanabaki vile vile alivyosema. Kwa hivyo kumaanisha Mungu si binadamu aseme uongo ama ageuke kwa yale ambayo ametaja. Haya.
Umetaja aya mbili.
Mtazamaji, aya ya kwanza aliyosema Mungu si mtu ni kitabu cha Hesabu 23:19, na pia Mungu si kigeugeu kitabu cha Zaburi 89 mstari wa 34. Endelea mwalimu.
Haya, anaposema kwamba Mungu yale ambayo anayoyataja yanabaki kuwa vile vile alivyosema, na tukirejelea kwamba Mungu ni Mungu anayerejelea historia.
Amina.
Ni Mungu wa historia, ni Mungu ambaye angependa kutukumbusha mahali tumetoka na mahali tunaelekea.
Tunaenda.
Na kwa usanjari huo ama kwa sababu kwa mpangilio wake, Mungu ni Mungu wa mpangilio.
Asante.
Asante.
Mwalimu utusomee kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 14, alafu wewe mwenyewe utupe habari yake.
Mstari wa 5 inasema, na mfalme wa kusini atakuwa hodari, na mmoja wa wakuu wake atakuwa hodari kuliko yeye, naye atakuwa na mamlaka, mamlaka yake itakuwa mamlaka kubwa.
Wa 5, samahani.
Na baada ya miaka kadha wa kadha watashirikiana, kwa kuwa binti wa mfalme wa kusini atakuja kwa mfalme wa kaskazini ili kufanya mapatano naye, lakini hatakuwa na nguvu za mkono wake siku zote, wala mfalme yule hatasimama, wala mkono wake, lakini yule binti atatolewa na hao waliomleta, na yeye aliyemzaa, na yeye aliyemtia nguvu zamani zile. 7. Lakini katika chipukizi la mizizi yake atasimama mmoja mahala pake atakayeliendesha jeshi la askari, naye ataingia katika ngome ya mfalme wa kaskazini na kuwatenda mambo na kuwashinda, na miungu yao pamoja na sanamu zao na vyombo vyao vizuri vya fedha na dhahabu atavichukua mpaka Misri. Kisha atajizuia miaka kadha wa kadha asimwendee mfalme wa kaskazini, naye huyo ataingia katika ufalme wa mfalme wa kusini, lakini atarudi mpaka nchi yake mwenyewe. Na wanawe watafanya vita na kukusanya mkutano wa majeshi makuu watakaokuja na kufurika na kupita katikati, nao watarudi na kufanya vita mpaka penye ngome yake. 11 inasema, na mfalme wa kusini ataingiliwa na ghadhabu, naye atatoka na kupigana naye, yaani na mfalme wa kaskazini, naye atapanga jeshi kubwa, na jeshi hilo litawekwa mikononi mwake.
Asante. Mwalimu, utupe habari ya mambo hayo, alafu mchungaji utueleze kwa nini Mungu anatupa hii historia. Haja ya Mwenyezi Mungu ni gani? Ama madhumuni yake ya kutupa hii historia ya mambo haya ni gani? Mwalimu.
Naam, mwalimu, baada tulivyopata baada ya ufalme wa Yunani kugawanyika katika sehemu nne, kwa hivyo kulikuwa na wafalme wa majemedari wale walikuwa sasa na ufalme wao.
Ndio.
Kila mmoja alichukua sehemu yake na kuwa sasa ndio ufalme wake. Basi kukatokea wakawa wanavutana na vita vikatokea. Basi mfalme ule wa kaskazini akaweza kuwashinda wafalme wa magharibi na mashariki, akaweza kuwanyakua basi na akakuwa na ufalme anajulikana kama Seleucus, akamiliki sasa eneo lile.
Na mashariki, ambaye ni Seleucus.
Basi akabaki na ufalme wa kusini ambao ni wa kaskazini.
Kaskazini.
Yeye akakuwa mfalme wa kaskazini, lakini bado kulikuwa na ufalme mmoja uliobaki ambao hakuweza kuchukua, ufalme wa kusini chini ya kiongozi ya Ptolemy.
Ndio. Ambao uko chini ya Ptolemy.
Sasa baada ya hayo basi akapata nguvu, lakini ufalme wa kusini akakuja akaona anafaa pia yeye labda kuweza kumiliki ufalme ule wa Seleucus. Akaenda akapatana na ufalme ambao sasa utakuja, ndipo kamtia nguvu aweze kupigana na ufalme upi? Ufalme ule wa kaskazini. Nafikiria nitafikia pale ama nipe mwalimu alafu.
Sawa, mpe mwalimu, tutaendelea bado, tutarudia hapo kidogo jambo moja ama mawili. Mchungaji, tunakuta kwamba tunashindwa sisi, unajua watu wengi tunataka kusikia Yesu alituokoa, alikufa kwa ajili yetu, nini, hiyo ndio tunataka kusikia. Sasa hii historia inatufaidi nini?
Asante sana mwalimu. Faida kubwa ambayo tunapata kutoka kwa haya mambo, ili tujue kulingana na vile ambavyo Yesu Kristo alivyosema kwa wanafunzi wake, tusije tukakutwa katika giza kwa kuja kwake Yesu Kristo mara ya pili.
Ndio.
Na wanafunzi wakaja kwa Yesu wakamwambia katika kitabu cha Matthew ya kwamba tuambie mambo haya yatatokea lini.
Kweli?
Kwa hivyo yanatufundisha na yanatuelekeza ya kwamba tunapoyaona yanatuambia kuja kwake kumekaribia tena zaidi. Kwa hivyo hii historia ni ya maana sana katika maisha ya kila mmoja wetu, kwa maana iko tayari kutuelezea kuja kwa Yesu kuko karibu kiasi gani, ili tusije tukakutwa ya kwamba hatujajiandaa tukisema kwamba kugali kuna muda.
Ndio.
Muda haupo, kila mmoja tujiandae.
Asante. Kuna mwalimu nyuma yako bwana mchungaji. Mwalimu, ningependa usimame ili kamera ifocus kwako kwanza. Ningependa tu pengine utuelekeze, utueleze, je, mambo haya yakitendeka katika dunia, sisi pia tuko katika hii dunia, sio? Je, wewe unaona tunastahili kuishi vipi Katika dunia ambayo ina machafuko aina hii?
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Caleb Okoth na nashukuru kwa sababu ya mafundisho haya.
Ndio.
Ningeweza kusema ya kwamba Mungu anapeana historia hii kwa watu wa Mungu kwa sababu ya kwamba wakati falme hizi zinapigana, ujua kwamba kuna watu wa Mungu ambao wako katika falme hizi.
Ndio.
Kwa hivyo yanaathiri watu wa Mungu. Na Mungu anajaribu kuonyesha watu wa Mungu ya kwamba haya ndio changamoto ambazo mtakumbana nayo katika maisha yenu wakati mtakuwa hapa duniani. Kwa hivyo inatia watu wa Mungu kujiandaa, kumaanisha kwamba yale ambayo yanakuja mbele si mambo ambayo ni rahisi. Kwa hivyo yanatokea, inaathiri watu wa Mungu kwa sababu wanakaa katika dunia hii, na Mungu tu anaonyesha mapema ya kwamba haya ndio baadhi ya mambo ambayo mtakumbana nayo kama watu wa Mungu. Na la mwisho ya kwamba Mungu ni Bwana wa historia, ya kwamba ameweka kila kitu kwa mipango yake mwenyewe. Asante.
Mwalimu, pengine pia tu katika tu mambo haya, pengine utuelekeze, utuonyeshe, je, sasa kama ninajua hivyo basi niishi vipi?
Nashukuru kwa jina ni Patrick Njihia. Ningependa kwanza nijibu swali lako.
Sawa, hamna shida.
Niseme hivi kwamba ni hamu ya Mungu kueleza siri zake.
Ndio.
Ukisoma Amosi 3:7 anasema kwamba kwa hakika Bwana Mungu halifanyi jambo kama kwanza hajafunua siri zake kwa wana, kwa nini?
Amina. Hata tena. Kwa manabii, watumishi wake wa manabii.
Kwa manabii wake. Alafu ukienda kwa Isaia 46 mstari wa 9 hadi 10, anaeleza kwa nini anafanya hivi. Ni kwa sababu ni yeye ndiye Mungu na hakuna mwingine kama yeye.
Ndio.
Kwa hivyo anapofanya hivi anasema kwamba nafunua siri zangu kwenyu nyinyi wana wangu, ili mambo ya tukio hapa yanapofanyika msiwe na wasiwasi.
Ndio.
Mjue kwamba mimi bado ndio nini natawala. Napenda kwa kimombo wanasema history. Inasema ukigawa inasema his story. Ni hadithi za nani? Za Kristo. Kwamba njia za wokovu, njia za maisha haya yote yanaelekeza kwa yule ambaye anatawala, ambayo ni nani? Ni Kristo. Kwa hivyo mambo haya yote ni kwetu sisi ambao tunatumainia wokovu, kujua kwamba tuko sawa, tuko salama.
Asante. Mwalimu Obadia, ningependa upewe kipaza sauti. Unajua wewe ni mwalimu wa unabii. Hebu tuingizie hapa na Rumi inakuja kuingia vipi katika mambo haya?
Asante. Warumi walikuwa upande wa magharibi.
Ndio.
Na wakati pambano lilipokuwa linaendelea kati ya viongozi wa Kiyunani, walikuwa wanatazama.
Ndio.
Na hivyo walikuwa wanatafuta ni wapi ambapo wanaweza kuingilia. Na mfalme wa kusini ambaye ni Ptolemy, ni ya kwamba walifungua mlango kwa Warumi.
Ndio.
Na walipofungua mlango, Warumi waliutumia vizuri.
Kweli.
Na hapa sasa ndio
Ukisema walifungua mlango na maanisha walikuwa mabeshte, yani walikuwa marafiki, unajua.
Ndio hiyo sasa.
Hii Kenya watu husema beshte.
Kukawa na mahusiano. Ndio hiyo sasa.
Walikuwa marafiki.
Walikuwa marafiki.
Sasa urafiki huu, unajua Rumi ilikuwa ya nguvu sana.
Ndio.
Ina maana walikuwa wanataka ni kama kulindwa hivi kwa. Endelea mwalimu, na nisikumalizie utamu.
Asante. Kwa sababu Warumi kile ambacho walikuwa natafuta, walikuwa natafuta mambo mawili.
Ndio.
Aidha waingie kwako kwa njia ya amani, mazungumzo, mapatano, ama wakuje kivita.
Ndio. Ama wakuje.
Na kwa hivyo, kwa sababu hawa wa Misri waliamua kutumia mapatano, basi hii ilikuwa ni njia rahisi sana ya kuweza kutafuta njia ya kuumaliza uongozi wa hawa wa Yunani.
Ndio. Sasa tuseme tu mwalimu, baada ya Ptolemy kufa kulibaki watoto wawili aliwaacha vipi hawa vijana wake?
Asante.
Walikuwa msichana na mvulana.
Hapa ndiyo historia inatupatia picha kamili ya kile kilichofanyika. Ni ya kwamba hawa watoto wawili hawakuwa na ushirikiano.
Ndio.
Na tunaona ya kwamba huyu msichana alikuwa Cleopatra, alitaka kuchukua uongozi, kijana naye pia alitaka kuchukua uongozi.
Cleopatra.
Sasa hapa baba yake alikuwa ameacha mpatanishi ambaye ni Rumi.
Ndio. Ni Rumi.
Na sasa Rumi, wakati mambo yalikuwa ni mabaya, waliitwa wote.
Ni kama kuchukua kondoo aende mkutano wa umbwa.
Ndio sasa.
Umbwa ndiye anatoa uamuzi. Endelea mwalimu.
Kwa hivyo ilikuwa ni njia moja tu ya kupeana ufalme. Na ikawa ni hivyo ya kwamba mwisho wake Tunaona ya kwamba Julius Caesar alikuwa na wale ambao walikuwa wakati huo walipata njia rahisi sana ya kuangusha utawala.
Kweli kwa sababu msichana alitoa siri zote, amechukuliwa akakuwa mke wa nani?
Hata alifanya urafiki wa Julius Caesar. Sasa hii ikawa ni njia ya kupiga ndugu yake ili achukue utawala wote.
Asante. Mtazamaji, tumefika mwisho wa awamu ya kwanza wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Tunaenda mapumziko, lakini ukumbuke kwamba kuna awamu ya pili ama sehemu ya pili ambayo itaangazia mambo mengine mazito ambayo yanaelekea kumaliza kitabu cha Danieli 11. Kumbuka Danieli 11 pale mwisho ndio kuna utamu wa maneno. Usiende mbali, usitoke kwa runinga yako, tunarudi kutoka mapumziko. Mungu akubariki. Mtazamaji, tumerudi tena kutoka mapumziko, kutoka kwa awamu ya kwanza. Sasa tumeingia sehemu ya pili na ya mwisho ya uchambuzi wa Biblia. Kumbuka kwamba tulipokuwa tunaenda mapumziko, walimu walikuwa wametuonyesha, wakaonyesha vile Rumi ilikuja kuchukua utawala, na hali yao ama mazingira ambayo yaliwakumba ni hivi kwamba Ptolemy alipokufa aliwaacha watoto wake wawili. Kumbuka kwamba kila mtu aliyekuwa anatoka alikuwa kijana wake anachukua ushukani ama anachukua ufalme, naye jina lake bado liliitwa hivyo hivyo tu. Ni kama mimi nikiwa president wa Kenya ninaitwa Sitati. Sasa watoto wangu ambao wanakuja nyuma pia wanaitwa tu Sitati. Sijui kama itafanyika, lakini ninasema tu hivyo ndio wao walikuwa wanafanya kwamba Sitati, Sitati, Sitati. Sasa unaendelea kuitwa Sitati tu mpaka huko nyuma. Sasa lakini alipokufa aliacha, alisema, alitoa amri akasema, nikifa watoto wangu wawili hawa, msichana na mvulana, wachukue ufalme. Sasa unajua wanadamu hakuna undugu wakati kunakuja haya mambo ya kisiasa. Alipokufa wakakosana, lakini kwa sababu walikuwa wangali wachanga ama wadogo, akawa ameambia Rumi kwamba nimewaachia hawa watoto, ikiwa kutakuwa na jambo lolote wasaidieni. Ndipo walipogombana wakaitwa, wakapelekwa Rumi ili wasikizwe kesi yao. Walipofika huko kukawa na shida. Cleopatra ambaye alikuwa umbo wake Ptolemy, kwa sababu alikuwa anataka ufalme, akawekwa kwenye inaitwaje carpet, inaitwa nini? Zulia. Akafungwa kwenye zulia, akapelekwa kwenye ukumbi ambao alikuwemo Julius Caesar. Na huyu jamaa kwa sababu alikuwa na tamaa ya wanawake, akamchukua kama mkewe. Ndipo akatoa siri zote, na mwishowe sasa ikawa ngumu. Ule kijana alipokasirika akaona kesi imemlalia, na kwa sababu imemlalia juu dada yake amejipeana, ikawa kwamba akauawa, na sasa Rumi ikawa imechukua ufalme huo. Nakumbuka kwamba Rumi pia ilikuwa imeambia ufalme wa juu wa Seleucus usipigane na nani? Na Ptolemy. Lakini walipigana kama mara tatu, mwisho Rumi ikakasirika ikapiga ufalme wa juu. Sasa tunaona Rumi imechukua sasa ulimwengu mzima. Sasa Rumi ilipochukua ulimwengu mzima, hapo ndio nilikuwa nataka tufike ili tuelekee jambo lingine. Rumi ilipochukua ufalme mzima, mwalimu, nataka sasa unisomee Danieli 11:29 mpaka 39, kwa sababu huko ndio nataka walimu wachangamke.
Danieli 11:29 inasema, kwa wakati ulioamriwa atarudi na kuingia upande wa kusini, lakini wakati wa mwisho mambo hayatakuwa kama yalivyokuwa wakati wa kwanza.
Ndio.
Maana marikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye, basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulighadhibikia hilo agano takatifu.
Ndio.
Na kutenda kadri apendavyo. Naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. 31 Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndio ngome.
Ndio.
Nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisalimisha chukizo la uharibifu. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
Ndio.
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu, na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi. Hata hivyo wataanguka kwa upanga.
Ndio.
Na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Basi watakapoanguka watasaidiwa na msaada kidogo, lakini Wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza, na baadhi yao wenye hekima wataanguka, ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa ambao haujaja. 36 Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu na miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. 37 Wala hataijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu awaye yeyote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu kwa dhahabu na fedha na vito vya thamani na vitu vipendezavyo. 39 Naye ataziteka nyara ngome za nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni, na yeye atakaye mkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa.
Asante. Maneno haya ni mazito na ni mengi tu, lakini walimu, nilikuwa nataka tuchangane. Unajua, ukisoma mstari wa 22 ambayo tumeuruka, unaonyesha kwamba kutakuwa na mkuu wa ahadi, ambayo mkuu wa ahadi, mwalimu, unafikiri unaweza pewa kipaza sauti. Huu mkuu wa ahadi tunayemuona katika mstari wa 22, unaweza isoma aya ukifafanua, alafu sasa tuende kwa maneno aliyoyasoma mwalimu ili tuweze kuingia katika kina cha mambo haya. Sasa mstari wa 22 tunatajiwa mkuu wa ahadi ambaye anakuja wakati kuna mfalme mkatili sana. Huu mkuu wa ahadi ni nani? The Prince of the Covenant katika Kizungu.
Asante sana mwalimu. Kwa jina Richard Osoro. Huyu mkuu wa ahadi ambaye anazungumziwa hapa utapata kwamba ni Kristo mwenyewe. Kwa sababu unaposoma, tumesoma historia kwamba Kristo yeye ndio mwanzo wa historia na ndio mwisho. Ni kwa sababu gani yeye ndiye mkuu wa ahadi? Mambo yote unaposoma katika Biblia inatoa ni ufunuo wa Kristo.
Ndio.
Yote. Huyu ufalme huu ambao ni wa Rumi, ningependa kuuzia jambo fulani kwamba falme hizi zinapokuwa kuna jambo moja ambalo kwamba kusudi moja. Kusudi moja ni kwamba kuhakikisha kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu imeweza kulemazwa.
Kweli.
Mbali na utawala wa ulimwengu huu, lakini kusudi kubwa ni kwamba kazi ya Mungu iweze kulemazwa na kazi ambayo Yesu anafanya katika hekalu la mbinguni la kuhakikisha kwamba kuandaa watakatifu kwa sababu ya ufalme wake.
Ndio.
Huu ufalme wa Rumi uliweza kuleta mambo mengi ambayo ni kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Ambayo unaposoma mafungu haya ambayo tumesomewa, unaposoma 22 kuelekea mpaka mahali ambapo tumefika tamati, unajua kwamba ilidhoofisha watakatifu wake.
Kweli.
Kuna mambo ambayo
Kudhoofisha watakatifu maana yake nini mwalimu?
Unaposoma katika hekalu la duniani, unaposoma katika Agano la Kale, kulikuwa na huduma ambazo zilikuwa zinafanywa katika hekalu, ambalo mtu anapotenda dhambi analeta mnyama, alafu anachinjwa ile damu, ndio kwa sababu angeadhibiwa, yeye yule mnyama ndiye anabeba dhambi ya huyu ambaye amefanya dhambi.
Kweli.
Sasa kumaanisha ili ni ufalme ambao umekuja kufanya kazi ambayo ni ya Yesu. Kwamba zile huduma ambazo zilikuwa zinafanywa asubuhi na jioni, ambayo kwa Kiingereza ama Kimombo inaitwa daily services in the morning and the evening, kumaanisha kwamba kuna ufalme kwa njia nyingine umeweza kudhoofisha namna gani? Huu ufalme uko na unajiita ni Mungu hapo ndani, unasamehe dhambi, kwamba badala ya Kristo kusamehe dhambi, ufalme huu ndio unafanya nini? Unadai kusamehe dhambi. Asante sana.
Asante mwalimu. Kuna mambo ametaja hapo, tunataka tu muendelezo wa mambo haya tujue. Unajua kuna maneno yamesemwa pale haswa ambayo yamekuwa ni maneno ya kina sana, inaonyesha ni kama umeangusha ibada ya mbinguni duniani. Lazima tupate kuelewa hii haswa inaangazia nini, na nafikiri mwalimu amegusia kidogo.
Asante sana. Kwa majina yangu ni Martin Mukono. Jambo ambalo ningesema kupitia huu ufalme ni ya kwamba ulichukua mamlaka katika hali ya kidini na katika hali ya kiserikali.
Lakini ulianza kisiasa kwanza ama kiserikali?
Kisiasa Kwanza.
Ilikuwa inaitwa Rumi ya kipagani.
Ya kipagani.
Endelea.
Na walipokuwa wanaendeleza hii serikali ya Kirumi, wakawa kitu cha kwanza wagedama, yani wamefinyilia watu sana hivi ya kwamba juu Kristo akisaliwa alikuta ufalme.
Kweli.
Na wakati alipofika ni kusaliwa, katika historia kidogo inasema hata walipoenda katika chumba ambacho ni cha wageni alikosa mahali. Hata kodi ambayo ilikuwa inalipiwa kwa sababu ilikuwa imewekwa juu sana na hii serikali ambayo ilifinyilia hata ikawa hakupata nyumba, wale walikuwa matajiri ndio waliweza kupata nyumba za wageni. Kwa hivyo Kristo hata yeye mwenyewe akawa hana nafasi. Na ufalme ukaendelea katika hali hii hivi ya kwamba wakasema ya kwamba hata ikiwa hali ya kuabudu haufanyi sawasawa na kadiri ya kutoa kodi ili uweze kupata wokovu. Sababu alikuwa anasema lazima ulipie kodi hata katika ibada, lazima ulipie kodi hata katika hali ya mambo ambayo haikuwa ilipiwe. Na ndiposa tunaona ya kwamba
Ndio huo ukatili wa Tiberius unaonekana pale.
ule Ukatili ambao unaelezewa pale ukawa unatimia katika ufalme wa Kirumi ambayo ni ya kisenzi.
Asante. Mwalimu Wesley Nyaramba, kuna mambo kadhaa ambayo tunaona hapa na jambo la kwanza ni mstari wa 30 ambayo inaonekana kama anaonea hasira. Acha nikusomee mwalimu, inasema kwamba maana merikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye, basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulighadhabikia hilo agano takatifu.
Asante. Unapoangalia pale kuna huu ufalme ambao ni wa kipagani, ambao ni wa kigeni. Utakuwa unafanya mambo ambayo ni ya kumhuzunisha nani? Mungu. Hata kuna wakati ambapo waliamua kuleta sheria ya kuabudu kwa siku nyingine. Na baadaye unaona kuwa kuna ufalme mwingine unafanya nini? Unakuja.
Ndio.
Baada ya nini? Ya ufalme wa Kirumi ambao ni kigeni. Ufalme ambao unaofuata ni wa Kirumi ya nini?
Ya Kidini.
kanisa. Na inapokuja inakuja na mambo yake. Na mambo ambayo inakuja nayo ya kwanza ni kutoa hekalu la nani? La Mungu duniani. Kutoa wapi? Mbinguni na kuleta wapi? Duniani.
Hapo ndio tulikuwa tuko mwalimu.
Ndio.
Tulikuwa tumeuliza mambo haya yote mwalimu nafikiri ameyaweka vizuri, akasema vile nini. Sasa hapa tunaona kwamba anapoghadhibikia agano takatifu na kutenda kadri apendavyo, naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. Alafu kuna kitu anasema 31 ni uchanganye mambo mawili. Na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndio ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Sasa malizia hapo mwalimu.
Hapo na asante. So unaona kuwa wakati ambapo alianza kufanya hiyo alianza kufanya hiyo sacrifice ama kutoa kafara hapa duniani, waliweza kutoa mambo ya Kristo kwa wanadamu.
Ndio.
Wakaanza kufanya nini? Kutengeneza hao wenyewe. Hao wenyewe wakaanza kufanya kazi hiyo ya kufanya nini? Ya upatanisho ya wanadamu na nani? Na Mungu. Lakini ilhali tunajua kuwa hiyo kazi ni ya nani? Ni ya Kristo mwenyewe. Na tunapoendelea tunaona kuwa wale ambao walikana ama wale ambao walikataa walifanya nini? Waliteswa na kuuawa. Na alipofanya hivyo, kuna mfalme mwingine aliyekuja kusaidia mambo hayo yakakuwa sawa sawa.
Asante mchungaji, kuna jambo nilikuwa nataka ulipige msasa. Nisomee mstari wa 35 bwana Wycliffe, mstari wa 35.
Nasema Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa na kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni kwa wakati ulioamriwa ambao haujaja.
ndio. Sasa hapa tunaona kwamba haya ni mateso, lakini Biblia inasema itawasafisha. Sasa mateso kwani tena itatusafisha aje na ni mateso? Endelea mwalimu.
Asante sana. Ni ya kwamba tunapopitia katika changamoto katika maisha yetu inatupa nafasi ya kumrejelea Mungu kwa njia ya pekee sana.
ndio
Kwa mara nyingi unapoona mtu ako na shida kiasi fulani, wakati huo ukimpea nafasi na uongee na yeye anakusikiliza sana na huo wakati unaweza mhubiria na apate jambo.
sana,
Kwa hivyo wakati mateso yanapokuwa,
sasa tunaomba watu wengi kanisani wapate shida.
Hatutaomba wapate shida, Lakini matatizo hayo yanapokuja yanatuandaa kukazia macho yetu kwa Yesu Kristo.
wamrudie Mungu.
Tukae tukijua ya kwamba wokovu wetu na nguvu zetu zinatoka kwa Mungu, hazitoki mahali pengine popote.
Mwalimu, hapo hapo tu sasa ndio tulikuwa tunasema hivi. Basi na hizi shida basi huleta nini katika maisha yetu? Je, zinakuja na ni sehemu chanya, yani positivity katika maisha yetu?
Kwa sisi inakuja ikiwa positive kwa maisha yetu ya kiroho kwa kila siku. Lakini kwa upande ule mwingine mtu anaweza sema mbona nipitie katika changamoto hizi? Lakini ukiziangalia na kupitia kwa neno la Mungu unakuta ya kwamba wote ambao walipitia katika hizo changamoto na shida hizo zote wametupa ya kwamba hata sisi tunaweza kusimama mpaka dakika ya mwisho. Kwa hivyo inakuja kutujenga maisha yetu ya kiroho.
Huyu ndio mama peke yake ako hapa na kama mwalimu. Unajua mama, nyinyi ni watu ya maana katika maisha yetu. Pengine tu mama mtuambie wewe, unajua katika maisha ya, unajua mama huwa wanaona mashida nyingi lakini hawaongei. Lakini nataka utueleze katika mambo haya, je, sisi sasa ambao tunajua kweli shida itakuja, tujitayarishe vipi? Na tuna hakika kweli shida itakuja.
Asante. Kwa majina ni Margaret Wabui. Unapoangalia katika mambo ambayo tumeambiwa katika Biblia, historia ambayo tumepewa katika Biblia, inataka iweze kututia nguvu.
ndio
Tukijua ya kwamba ikiwa tutapitia shida, tunaye ambaye atasimama na sisi. Kwa sababu tunaona ya kwamba pale beleni katika historia tunapoangalia tunaona ya kwamba wale walitoka wakiwa washindi. Na mambo ambayo yamenakiliwa katika Biblia inatuonyesha ya kwamba mwishowe tutakuwa washindi. Kwa hivyo tukae tukijua ya kwamba tutapitia shida. Lakini hizi shida hazistahili kututoa katika uzuri wa Yesu.
Kweli.
Bali tunastahili kuwa na nguvu zaidi na kuwa watu wa maombi zaidi ili tuweze kustahimili shida ambazo tutapitia.
Amina. Unajua ukisoma Warumi 8 mstari wa 37 35 kushuka inasema ni nini kitakacho nitenga na nini? Na upendo wa Kristo. Je, ni kifo? Lakini ili tufike kimo hicho lazima imani yetu ijengeke katika Kristo. Ili na unajua tukiwa na tumaini, tukijua nyumbani tunaenda, haya ya dunia hata yakitendeka hatuna shida wala hatuna wasiwasi. Mstari wa 36 ya mwalimu, alafu utampa mwalimu anayefuatia hapo ili aweze ku Jambo linasema kwamba atanena makuu.
11:30. 36 kitabu cha Danieli 11 inasema, naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujidhimisha juu ya kila mungu. Naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu na wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika.
Asante mwalimu, tupe habari, historia ya mambo haya.
Ya, unapotazama Danieli 7:25, mambo haya tunaona ya kwamba ufalme huu unajiinua juu ya chochote ambacho kinaitwa Mungu.
Kweli.
Na tunaona ya kwamba anabadili majira na hata sheria za Mungu. Na anapofanya mambo haya tunaona pia anaketi katika kiti cha Mungu hapa duniani. Jambo la kwanza, anasamehe dhambi. Hiyo ndiyo makufuru.
Anasamehe nani? Anasamehe dhambi.
Anajaribu kusamehe dhambi kwa sababu ni Yesu Kristo peke yake anaye uwezo wa kusamehe dhambi.
Hepa. Je, swali ni rahisi sana. Ni nani huyu? Ni tunamuita nani? Ama tunamaanisha kanisa la Kirumi?
Ni kanisa la Kirumi.
Sasa kanisa la Kirumi lilileta dhana ama desturi ya kusamehe dhambi, ndio namaanisha.
Yeah.
Endelea sasa.
Hili ni kanisa la Kirumi ambalo limekaa katika mahali pa Mungu.
Ndio.
Na ndilo limeazimu kujaribu kubadilisha kwa sababu hawana uwezo wa kubadilisha.
Kweli.
Lakini wanaazimu kubadilisha. Na hakika tunaona ya kwamba wanabadilisha sheria za Mungu. Jambo la pili, wanaazimu kusamehe dhambi. Na kwa hivyo ukiwa mwenye dhambi unaenda kwao na wanakuambia ya kwamba umesamehewa nini?
Dhambi.
Umesamehewa dhambi zako. Jambo la tatu ni ya kwamba Wameweza kukaa mahali ambapo ni pa Mungu peke yake. Kuna mambo ambayo ni Mungu peke yake anafaa kuyafanya.
Kama
Kama wanachukua mkate, wanakuambia ya kwamba katika ile sakramenti ya kwamba unamkula katika meza ya kwamba mkate ule,
Ingawa hatusemi sakramente, kuna mkate fulani unapeanwa. Hatutaki kulenga mtu aone kama ni yeye, lakini kuna mkate fulani unapeanwa
Sawa sawa. Ya kwamba unapokula unakula Yesu mwenyewe.
Unajua mahali pengine mwalimu ana mtazamaji, ili tusije tukachomekewa tukakasirika na kipindi, ni kwamba mahali anasema ni kwamba kuna watu wanachukua, unajua ni kama mkuu wa kanisa, bishop ama pastor ama majina ambayo anaitwa, anasema kwamba yeye ana uwezo wa kumweka Yesu ndani ya mkate. Sasa ina maana akishamweka Yesu ndani ya mkate, mwenyewe Yesu hatumuhitaji kwa sababu tayari amewekwa ndani ya mkate. Sasa ukimla, hata kama unaonja sukari, lakini ni Yesu, ni mwili wa Yesu, unamumunya Yesu. Alafu ukishamaliza unapewa damu haswa, lakini ni pombe. Sasa unakunywa, ingawa unasikia harufu ya pombe, lakini ni damu ya Yesu haswa. Sasa ina maana Yesu hatukuhitaji, na mambo ambayo unayafanya mbinguni sisi tunaweza fanya hapa duniani. Mambo ambayo kama ni ya kusamehe dhambi unang'ang'ana tusamehewe, hatukuhitaji, tunaweza samehewa hapa na mchungaji wa kanisa. Nini? Sasa mambo haya yote yakaletwa kwa, nafikiri ndio mambo unajaribu kuyasema mwalimu.
Asante sana mwalimu.
Mwalimu Wycliffe, kwa sababu ya muda nafikiri tumebakisha dakika kidogo. Sasa tumalizie sehemu ya mwisho.
Fungu la 44. Kitabu ni kile kile Danieli 11 inasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na marikebu nyingi, naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizo zitaokolewa na mkono wake Edomu na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni.
Amoni, aha.
Naye ataunyosha mkono wake juu ya nchi hizo, hata nchi ya Misri haitaokoka. Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha, na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye dhamani.
Na
Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. 44. Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha.
Habari zitokazo wapi?
Zitokazo mashariki na kaskazini.
Na kaskazini, endelea.
Zitamfadhaisha. Naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Naye atamweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima.
Mwalimu Obadia, chukua microphone. Hebu tueleze mfalme wa kaskazini ni nani kwa dakika kidogo ili tuchambue mengi. Tumbakisha dakika 3 tu.
Asante. Tunapoangalia mfalme wa kaskazini, ilianza kwanza na Seleucus.
Lakini imeanza ikisema na wakati wa mwisho.
Ndio sasa ndio Ndio hiyo sasa.
At the time of the end. Sasa nataka uingie ukipita hapo.
Ndio sasa hapo. Ya kwamba ilipoanza na Seleucus, ikaja serikali ya kipagani ya Kirumi.
Ndio.
Kwa muda ile miaka ambao waliweza kutawala, baadaye wakawapasha kijiti kanisa la Kirumi.
Ndio.
Sasa likawa ndiye sasa mfalme wa kaskazini. Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine amekuwa akishikilia nafasi hiyo muda wote, na kwa sababu inaeleza juu ya siku za mwisho, bado nafasi hiyo angali anaishikilia.
Mwalimu, bado hujanini swali langu. Nimesema 40 sasa ikasema na wakati wa mwisho.
Ndiyo.
Je, wakati wa mwisho ni lini?
Wakati wa mwisho ndio kipindi ambacho tunaishi sasa. Ndio.
Asante. Nafikiri pia kuna tafsiri. Mwalimu alikuwa ameinua mkono, nilikuwa nafikiri nimeona mkono wako. Nafikiri pia tu tuongezea kwa wakati wa mwisho.
Asante sana. Kwa majina ni Joshua.
Tulikuwa
Wakati wa mwisho ni kwamba ni 1798, mwaka wa 1798, baada ya ile miaka ya kuteswa kwa watu wa Mungu ambayo ilitabiriwa katika Danieli 7:25. Kwa hivyo huu ufalme unakuja katika huu wakati, na hivyo tunaona ya kwamba unatokea na unaendelea kutawala na unaingia zaidi katika the glorious land. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba unakuja from 1798 kama ufalme wa kusini ambao unaingia Israel, lakini kwa sasa tunaambiwa the glorious land ni nchi ya Marekani ambapo watu wa Mungu walipata asylum ama kusaidika wakati ambapo mateso Yalipokuwa mengi. Kwa hivyo huo uongozi ndio una sana nguvu nyingi kwa sababu unatumia za kidini.
Sasa huo ufalme wa juu sasa ukakuwa kama alivyosema mwalimu ni ufalme wa nini?
Wa Kirumi.
Wa Kirumi ya kanisa.
Ya kanisa, Yes.
Sasa hao ndio tunasikia kwamba wanaenda wanavamia ufalme wa kusini. Sasa huu mfalme wa kusini naye akawa nani?
Ni atheist France ama ya kipagani, France ya kipagani, Ufaransa ya kipagani ndio iliyovamiwa na basi ikaweza kuingiana na wao kwa sababu waliweza kuchukua, lakini tunaambiwa kuna wale ambao wanatoka mkononi mwake.
Ufaransa ndio. Swali tu pengine mwalimu pia, Ufaransa ilikuwa na makosa gani?
Ufaransa ni kwamba haikuwa inamtambua Mungu. Ni nchi ambayo haikuwa inamtambua Mungu, ya kwamba ilikuwa na mambo ya miungu mingi sana. Kwa hivyo Mungu hakuwa na nafasi kwao.
Asante. Mwalimu Wycliffe, kidogo tu pengine pia utuingizie hapo, kuna kitu Ufaransa ilifanya ili iibue hasira ya kanisa ya Kirumi.
Mnamo mwaka wa 1798 alivyokariri mwalimu, kiongozi mmoja pale Jenerali Berthier alienda kule Roma na akaweza kumteka nyara kiongozi wa Kirumi.
Ndio.
Na sasa akamtia jeraha la mauti.
Jeraha la mauti ni nini mwalimu?
Ni kama kuangamiza ama kufanya usiweze kuwa na nguvu.
Kumtoa madaraka.
Kumtoa madarakani. Sasa ufalme ule ukaanguka. Sasa baadaye ndipo wakaanza sasa kurejelea, ndipo waweze kuwa tena kukua, waweze kujenga upya ufalme ule, lakini bado ufalme ule haujajengwa upya. Uko katika harakati za kuweza kurudisha na kujengwa vile vile, ndipo bado halijapona, lipo katika harakati.
Sasa jeraha halijapona. Ndio maana yake. Sasa tunasikia kwamba alimvamia kwa farasi, mwalimu Mdhoka alimvamia kwa farasi, naye ataingia katika hizo nchi na kufurika na kupita katikati. Alafu 41 anasema tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake Edomu na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Nafikiri ni tafsiri, ni mkutasari tu mwalimu, hatuna muda.
Asante sana. Unapoangalia katika nitakutuma katika Danieli, twende Danieli 8.
Mwalimu, hatuna muda. Sasa iseme tu.
Sawa. Danieli 8:25 ambayo inasema kwamba ufalme huu utaweza kushinda hizi nchi kupitia kwa amani.
Ndio.
Kwa hivyo huu ni utawala ambao umefanya kwamba umeweza kushinda kupitia kwa amani. Umetumia mikataba ya amani, umetumia njia zote za kukaa pamoja na kuelewana. Unapoangalia unaona kwamba hata utawala huu ndio unaweka Wafaransa wa kicommunist kuweka chini baada tu ya kupata nguvu, na unapewa nguvu baada ya miaka ya 1929. Na kwa hivyo ni utawala ambao kazi yake haikuji na nguvu wala haikuji kwa vita.
Wanakuja Kidini tu.
Kidini na amani.
Lakini ni dini ya ujanja.
Yes. Kitambo watu wagundua kwamba wamewekwa chini, anakuwa ameshatimiza matakwa yake.
Mwalimu Wesley, je, hapa mstari wa 40 anasema lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuondolea mbali watu wengi.
Habari ya kaskazini hiyo ni hukumu ya Mungu.
Ni hukumu ya Mungu.
Na habari ya mashariki huyo ni marejeo ya nani? Ya Kristo.
Kristo.
Mara ya pili.
Ama ni watu wa Kristo wanahubiri.
Wanahubiri.
Ni habari ya uokovu.
Ya uokovu. Na wanapoleta hiyo habari, watu wanajua ukweli, wanaona hajua huyu mfalme ukweli wake ni gani, wanaona ni muongo. Na wakati ambapo anaenda kuwatambulia, anafanya nini? Anapata kuwa Kristo anafanya, anaokoa wana wake.
Asante. Nafikiri tumepata kuelewa. Kulikuwa na watu walikuwa na maswali, lakini shida ni muda wetu umeisha. Ninaomba msamaha. Naomba msamaha. Ninaona mikono miwili, kuna mama pale nyuma aliinua mkono, mzee ameinua mkono hapa. Lakini ninaelekezwa kwamba muda wetu umekwisha. Sasa mtanikubali tu pengine nifunge mambo haya kwa sababu ya muda na kwa sababu kipindi hiki lazima kiwe kwa muda. Pengine tu kwa niwaeleze kwamba kitabu hiki cha Danieli kidogo, kwa sababu ya kutaka kufafanua mambo fulani yaeleweke, inachukua muda mwingi sana. Na muda tulio nao pengine huwa ni mdogo. Sehemu hii ya 40 mpaka 45 tutaenda tena sisi wenyewe tukae chini na hao walimu sasa tufanye kipindi kingine tufafanue kwa mapana zaidi, ndio tumepangia ili pia ipate kueleweka, na itakuwa vipindi ambavyo vitakuja baadaye mtazamaji, na utapata kuelewa jambo hili. Kabla tufunge, tungependa mchungaji wetu atufungie kwa ombi.
Tuweze kuomba.
Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda na upendo wa pekee, jina lako liweze kuinuliwa na kuhimidiwa. Tunashukuru kwa somo la pekee. Mungu wetu, tunajiweka mikononi mwako, liweze kuwa la faida kuu katika maisha yetu tunapokaribia kuifunga historia ya dunia. Mambo haya yote yaweze kutuelekeza kwa ujio wako wa mara ya pili. Baba wetu wa mbinguni, tunajiweka mikononi mwako, uweze kubariki kila mmoja wetu walio manyumbani. Baba wetu wa mbinguni, uweze kuwapa neema zako na baraka zako wanapofuatana na kipindi hiki mahali popote walipo, waweze kupata mibaraka yako, waandaliwe sawasawa na mapenzi yako kwa kuja kwako kwa mara ya pili. Ni asante kwa sababu umekuwa Mungu mwema kutimiza ahadi yako, nasi twasema ni asante, ukatubariki sasa na hata milele zote, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amen. Tunashukuru sana kanisa hili la Naivasha Central, tunashukuru wazee, tunashukuru mchungaji na tunashukuru washiriki haswa kwa kutupa nafasi kuja katika kanisa lenu. Mungu awajalie. Na mtazamaji pia tunashukuru kwa kuwa nasi katika muda huo wa saa nzima ili kusikiza unabii katika kitabu cha Danieli. Wiki ijayo tutakuwa tunaangazia kitabu cha mwisho cha Danieli 12, ambapo sasa tutafunga historia ya kitabu hiki cha Danieli ili tuanze mada nyingine mpya ya miezi mitatu kuongea juu ya hali ama njia ya kutafsiri Biblia. Lakini kutoka kwetu hapa Naivasha hatuna la ziada. Mungu akubariki mtazamaji.